Kristo. Hao watu wawili, marehemu baba yetu Askofu Bernardin Mfumbusa na Sister Helen, walikuwa mmoja mkono wangu, nilikuwa mkuu wao, mmoja alikuwa mkono wangu wa kulia, mwingine mkono wa kushoto. Tulipokuwa tunataka kuunda vitu vya kusaidia kanisa kitaifa, niliwatumia wao. Tulienda kutafuta scholarship, kutafutia wanafunzi wanaotumikia kanisa, walei, mapadri na watawa, kupitia shirika moja linaitwa Porticus. Kaambia tunaomba mtupe fungu la kusomesha wale wanaotoka kuwa wabobezi katika fani mbalimbali. Nilimweka Baba Mfumbusa. Ameandaa dokumenti zote, tumeenda tumeongea na wafadhili huko Holanzi, tumemaliza, tunarudi, anachaguliwa kuwa askofu. Kaniambia, sasa hii kazi nimpe nani? Nikamwambia pendekeza katika mapadi tulionao kwenye mfumo wetu. Ndio akamkabidhi Father Philbert Vumilia ambaye bado anaiongoza mpaka sasa, na mwenyekiti ikamchagua mlei Peter Mataba, sio kama yupo, hajafika. Basi ndio tunaendelea nazo hizo scholarship. Lakini kukaja pia mfadhili mmoja anaitwa Conrad Hilton Foundation. Wanataka kusaidia masista tu. Wanakuja kwangu, tunaomba tusaidie tuanzishe. Nikamwambia mimi mambo ya masista, ila nina msomi sister hapa. Nikamkabidhi Sister Helen. Na hiyo scholarship inaendelea mpaka sasa na inafanya vizuri kweli kweli. Hawa walikuwa ni nguzo za kutafuta ufumbuzi wa matatizo ya kanisa kitaifa. Lakini sio kanisa tu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, huyu sister kipindi cha Jakaya na kipindi cha Magufuli alikuwa mwenyekiti wa bodi ya manunuzi ya serikali, sababu yeye ni profesa wa mambo ya procurement. Hata juzi juzi wakati wa mama alichaguliwa kuwa mjumbe wa bodi ya TANESCO. Mbona sister huko huko kwenye serikali? Lakini ndio hivyo, nadhani tunashukuru kwa vipaji vyenu. Baba Mfumbusa alikuwa kati ya nguzo ya Media Council of Tanzania. Na hilo. Kwa hivi wamesaidia kanisa na taifa na kimataifa. Kimataifa wamefanya mengi ya baba, mmeyasikia. Kuna kitabu tumeandika juu ya mjifunze nini kwa Baba Mfumbusa. Tumeandika kwa haraka sana kwa siku tatu. Kiko hapo nje, kinauzwa 5,000, mkichukue. Kiko hapo nje wanauza hapo. Kinaeleza ujifunze nini na amefanya nini. Na anatoa hata picha kwa kama mazao baba anavyosema mheshimiwa mstaafu kama rais. Mwaka jana baba anasema nataka kuongeza zao lingine. La nini? Matikiti. Unaenda kulima wapi? Mkuranga. Ameshaanza tena huko. Zabibu nini? Mengi mengi. Lakini kitabu kinaeleza mengi. Kinaeleza mengi sana juu ya kazi hizo. Lakini huyu sister pia ameweza kuunganisha mashirika ya kina mama masista Afrika yote. Akalianzisha shirika linaitwa ACWECA, liko Kenya. Hawa ni wasomi watafiti, lakini wanatumia elimu kujengea uwezo kanisa la nyumbani na Afrika kwa ujumla. Asanteni sana, muombee mwenzako. Nadhani atakuwa mwombezi wetu. Baada ya salamu hizo, nimeona hapa wengi wanaomba kuongea. Naomba mrizike tu kwamba salamu za taasisi zote za baraza, kutakuwa na salamu hizo za rambirambi, zitasomwa na au zitatolewa rasmi na Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Vinginevyo tutashinda hapa. Sawa. Tunaambiwa tufupishe kidogo ili maaskofu wanaosafiri leo wasafiri. Lakini tunajua baba alikuwa mkarimu, hata ukishindwa malazi yapo na chakula kipo, usio na wasiwasi. Mapadri ni washukuru sana. Salamu zenu, najua kuna mwenyekiti mmoja wa mapadri Tanzania, mmefika kitaifa. Hebu simameni wote mababa mapadri wote.
Wote tusimame. Asanteni sana, tunawashukuru mababa. Mwenyekiti mmoja wa mapadri Tanzania, salamu.